Ni kweli jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio la mwananchi mmoja ambaye alikutwa akiwa amefariki na kutokana na tukio la kupigwa kisha kuchomwa moto na wananchi wanaojiita kwamba wana hasira. Ni kwamba siku ya tarehe 1 kule wilayani Magu, kuna bwana mmoja ambaye ametambulika kwa jina moja la Martin ambaye sasa ndio marehemu, ambaye shughuli zake ni kuuza nyanya kule wilayani Magu ambazo zimefahamika, ndio historia yake. Lakini ni kwamba siku hiyo ya tarehe 1 marehemu alikuwa amepakizwa kwenye pikipiki wakitoka kwenye barabara ya vumbi kuingia kwenye barabara ya lami. Huyo aliyekuwa amempakiza kwenye pikipiki ambayo hata hivyo namba zake za usajili hatujazipata, alikuwa akiendesha pikipiki kwa mwendo kasi, na mwendo huo ulikuwa unachochewa na huyo marehemu ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha nyuma akiwa ameshika kifurushi kikubwa ambacho ndani yake haikujulikana kuna nini. Sasa kufuatia kuwepo kwa vijana wengi wanaoendesha pikipiki katika hilo eneo, walivyoona ule mwendo na ile pikipiki wakaiona ni ngeni kwenye mazingira yao, waliamua kuifuatilia huku wakifukuza kwa kudhani kwamba pengine yule dereva alikuwa akiendesha ile pikipiki pengine anahitaji msaada, na pengine huyo alikuwa amepakiwa alilenga kumpora pikipiki. Kwa hiyo katika kuwafukuza ndipo ile pikipiki ilikuwa imembeba huyo marehemu ilianguka, kwa hiyo walipata ajali. Lakini katika hali ya kushangaza, yule dereva wa pikipiki wa bodaboda baada ya ajali alinyanyuka na kuwasha pikipiki yake na kukimbia. Yule mwananchi hakuweza kukimbia marehemu kwa sababu alikuwa amepata maumivu. Alibaki pale akiwa na kifurushi chake ambacho wale watu walikusanyika wakaanza kuongezeka kwa idadi kubwa na kuanza kumhoji, tafuta wale wote waliohusika na kile kitendo cha kumchoma, kumuunguza moto. Na tunalaani vikali tabia ya wananchi kujichukulia sheria mikononi. Kwa hiyo wale wote waliohusika na ile tukio la kumwagia mafuta na kumchoma moto wanatafutwa. Na kwa taarifa ambazo ninazo ni kwamba jana mwili huo umefanyiwa mazishi. Kwa hiyo jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tutashirikisha ndugu na raia wema wote kuwabaini wale waliofanya kitendo hicho cha kinyama.
Kwanza kabisa tuliondoka mpaka kituo cha polisi Kisesa. Baada ya kufika Kisesa, ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili. Tukawa tuna shida na mkuu wa kituo. Ikaonekana mkuu wa kituo hata kuwepo kwa leo. Labda mchukue namba zake ubaoni mpigie simu. Tukachukua namba za mkuu wa kituo tukampigia simu. Akaja. Baada ya kufika mkuu wa kituo akatuambia tukae pembeni. Tukaenda tukakaa pembeni, tukaanza kuongea. Unaona, lakini mpango mzima mkuu wa kituo alianza kuwapanga kuwakopesha watu wake waliohusika. Ndipo mimi nimuuliza swali la msingi. Huyu bwana kufikia mpaka kukamatwa eneo ambalo si la kwake, ina maana oda kubwa ilitoka kituo cha polisi hapa na askari waliohusika ni wako hapa hapa. Kwa nini usionyeshe askari wako ili tupate namna ya kuanza hili zoezi? Akasema askari wangu hajahusika. Tukasema achana na hilo. Basi tunaomba tuandikie sehemu twende sehemu gani ili tupate haki zetu kupitia kuhusiana na ndugu yetu aliyetoka duniani. Ndugu yetu aliuawa na bodaboda. Bodaboda baada ya kupata idhini kutoka kwa polisi kuwa tukamatieni huyo mtu anayekuja huko ni mwizi wa pikipiki. Kwa hiyo hiyo hali ndio ilisababisha mpaka ndugu yetu akatoka duniani. Tukawa tuna shida na mkuu wa kituo. Ikaonekana mkuu wa kituo hata kuwepo kwa leo. Labda mchukue namba zake ubaoni mpigie simu. Tukachukua namba za mkuu wa kituo tukampigia simu. Akaja. Baada ya kufika mkuu wa kituo akatuambia tukae pembeni. Tukaenda tukakaa pembeni, tukaanza kuongea. Unaona, lakini mpango mzima mkuu wa kituo alianza kuwapanga kuwakopesha watu wake waliohusika. Ndipo mimi nimuuliza swali la msingi. Huyu bwana kufikia mpaka kukamatwa eneo ambalo si la kwake, ina maana oda kubwa ilitoka kituo cha polisi hapa na askari waliohusika ni wako hapa hapa. Kwa nini usionyeshe askari wako ili tupate namna ya kuanza hili zoezi? Akasema askari wangu hajahusika. Tukasema achana na hilo. Basi tunaomba tuandikie.
Imesemekana alikuwa anakimbizwa na bodaboda, na bodaboda hiyo wamemkimbiza baada ya kupewa na watu na askari kwamba huyo tunamkimbiza ni mwizi. Hawakujua kwa baada ya hapo si wanani wa maaskari wakawa nyuma kidogo, Wakanani wakaachwa hatua. Hawa bodaboda wakapeana taarifa tena na kituo kingine. Baada ya kupeana kituo kingine, wale baada ya kufika pale wanakimbia, hawa wakawafukuza. Baadaye wakamkamata akasemaje, mimi sio mwizi. Lakini moja kwa moja hapo kweli alikuwa na hiyo mirungi. Lakini wakaanza kumshambulia, wakamshambulia hadi mwili ukachoka. Na baada ya kuchoka mwili wakamwacha. Baada ya kumwacha akaja askari amevaa kiraia kumuuliza, huyu sio mwizi. Tulikuwa tuna huyu ni mfanyabiashara wa mirungi. Na baada ya hapo ndio akapeana msaada tena na huyo mdogo wangu ambaye anaitwa Elias Punguja Kinasa. Na baada ya hapo wakakamatana na huyo askari, hakujua kwamba ni askari. Baadaye ndio wakabeba, wakatafuta usafiri, wakaagiza bajaji ikaja, wakamkimbiza hospitali Kisesa. Baada ya hapo akaambia kwenda kuchukua PMC pale kituoni. Sasa baada ya kufika pale akaambiwaje, huyo alikuwa tulikuwa anakimbizwa ana biashara hii na mirungi yake hii hapa. Na kabla ya hapo hawa nani maaskari walirudi tena kule wakakuta amechoma moto. Kipindi anakuja huyu hayupo askari. Baada ya kurudi tena askari wakamkuta amechoma moto. Na baada ya hapo ndio wakafanya utaratibu wa kumpeleka hospitali. Baada ya hospitali pale, baada ya kutoka hospitali ndio wakatuma tena, baada ya kupewa PMC pale kituoni akapelekwa Seketule tena. Baada ya Seketule Bugando. Baada ya siku moja tarehe 1, tarehe ilikuwa tarehe 2 sasa mwezi wa 12, mauti yakampata saa 6 usiku. Ikabidi tujaribu kujua nini kilichomuua huyu Martin Mjomba Kinasa. Lakini tumejaribu kutafuta uvumbuzi na hadi mpaka kituoni tukaambiwa faili lenu liko wilayani. Na wamejaribu kwenda wilayani kapata hizo taarifa, lakini hatukupata msaada wowote kuhusu na hilo tukio, wala hakuna mtu aliyekamatwa kuhusu na hilo tukio.